Kwingineko, wakazi na wafanyabiashara kwenye soko la Soy kwenye mpaka wa kaunti za Uasin Gishu na Kakamega wamelalamikia kuzorota kwa hali ya usalama katika soko hilo, watu wawili sasa wakiripotiwa kuuawa sokoni humo kwa kipindi cha siku 4 zilizopita. Anaangazia taarifa hii Amunya Otieno.
Unaanza na sisi wenyewe.
Wakiwasilisha lalama zao katika mkutano wa usalama ulioandaliwa sokoni humo, wakazi hao wanadai visa vya mauaji vimekithiri katika soko hilo, huku familia za waathiriwa wakisalia bila kupata haki.
Vijana kama tano wamekufa kwa area hii, na unakuta ya kwamba hakuna hatua ambayo imechukuliwa.
Hapa kunaibiwa asubuhi, unakuta mama anashikwa saa 2.
Ukiangalia marehemu Sami is a boy ambaye tunategemea katika area. Is among the good boys in this place. Kijana mwenye hana maneno, kijana mwenye apigani na mtu, achokozi mtu, but he is no more. Mkubwa, tumechoka. Tumechoka na hii uhalifu.
Kuongezea katika malalamishi yao, wamenyoshea kidole cha lawama maafisa wa usalama, maafisa wa DCI na mahakama kwa kuzembea na kuchangia ongezeko la visa hivyo.
Wale wenye wanaleta shida yote ni hii zenye mnaona huku mbele. Hao wangekuwa wanafanya kazi, hii shida hazingekuwa. Hebu angalia hii sura, huyo CS wa Likuyani. Hii sura yake inakaa mwizi ama inakaa pasi?
Mimi nimeona rafiki yangu anawakilisha OCS wa Likuyani. Bwanangu, wewe ni kijana tu mwenzetu. Sijui mbona unanyamaza ukiona tunakufa. Bwana, mlikuja Likuyani mtufanyie kazi bwana. Mtufanyie tu kazi ndugu yangu.
Hatutakaa tukiruhusu ya kwamba watoto wadogo wanakuwa defiled na polisi wetu hawezi kuturuhusu. Afadhali hiyo polisi basi itoke, tubaki na chief wetu na hao mkasa wetu watatusaidia ama namna gani?
Na niambie wangwana wako na zizi ya ng'ombe pale Butali, ati Butali Law Court. Hiyo kitu imetufinya, imetumaliza. Mtoto wa mwaka moja anaenda ananajisiwa. Anaenda Butali wanamtoa na bonde shilingi 50,000 mwaka moja. Hapana bwana. Mwingine ameshikwa ameiba mahindi kwa Isendi. Wamejaza mahindi imejaa pika. Ati wanaambia muungwana ati atakuwa anaenda kwa ofisi ya chifu anamsalimia alafu anarudi aende shughuli zake. Unafunga mtu kwa probation? Hapana.
There is something called conviction. Ukituambia fulani ameshikwa, hiyo haijatosha. Tunataka fulani ashikwe, apatikane na makosa, ahukumiwe. Binadamu sio mbuzi ambaye anachinjwa na maisha inaendelea.
Aidha, chifu wa kata Likuyani Bonivenja Lugado amewahakikishia kuimarishwa kwa usalama katika eneo hili, huku wakazi hao wakitishia kushiriki maandamano iwapo matatizo yao hayataangaziwa haraka.
Mambo ambayo mmesema tumesikia na najua kwamba hatua itachukuliwa, na mtaona patrols yenye hamjaona hapa Soy. Na jambo ambalo nawahakikishia, ikifika saa 4, sawa sawa, ikifika saa ngapi? Usipatikane hapa Soy.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Hatutaki kuuzia uoga tuka.